Mbona mnaogopa kusema yupo? Tutapata kiongozi atakayekuwa kama mtume? Hakuna. Kwa hiyo hata ukitizama maisha yake mtume alikuwaje, utashangaa huyu kweli ndio kiongozi wa dunia, maisha yalivyokuwa. Unaweza ukashangaa huyu ni kiongozi wa dunia. Nyumba yake ilikuwa ni one room, ndio hivyo ilivyokuwa. Na ilifika mahala mtume masiku kadhaa hamupikwi chakula ndani. Ni kiongozi wa dunia, hamuwaki moto mle ndani. Walikuwa wakiishi kwa vifusi viwili, tende na maji. Kiongozi wa nini? Wa dunia. Si tuko pamoja? Sio kiongozi wa Zanzibar. Ni kiongozi wa dunia. Lakini maisha yake yalikuwa hivyo. Hata siku moja alipotokea mgeni, alikuja mgeni kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini mgeni huyo alitokea kwenye mazingira amekaa na masahaba wake. Mtume akajia huyu mgeni, kwa vile mimi ndo kiongozi, mgeni huyo kafikia kwangu mimi. Si kama tunavyoona masheha wakija wahamiaji, kwanza lazima wakapeleke ripoti kwake yeye. Yeye ndio kiongozi wa mtaa, ajue sheha. Hata wewe umetoka mtaa wa Taveta umekuja mtaa wa Magogoni, kwanza uende kwa nani? Kwa sheha ukaripoti, akutie kwenye kitabu chake. Kwa hiyo ina maana anapokuwa mtu kiongozi, ripoti zote za pale anapoongoza yeye ndio anatakiwa kwamba azijue. Anayetokea yote lazima yeye ndo apate hiyo taarifa. Kwa hiyo akatokea mgeni akaja kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Mtume akampokea, lakini katika kumpokea kwake bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza, akamtuma mjumbe akamwambia, wewe nenda kule nyumbani kwangu kaulizie kuna chakula cha aina yote, ikiwa kipo waambie wakiandae kwa ajili ya mgeni. Yule mjumbe akatoka akaenda katika nyumba zote za mtume wa Mwenyezi Mungu, akawa anaulizia, jamani, kuna chakula nimeambiwa Rasulullah nije kuuliza chakula, kuna mgeni kampata katokea sasa hivi. Lakini nyumba zote anamopita anaambiwa hamna chakula. Nyumba ya kiongozi anaambiwa hamna nini chakula. Inaingia akilini kweli kwa rais twende kule hakuna msosi, au siku ya sikukuu twende hakujapikwa keki, inaingia akilini. Sasa yeye ni kiongozi. Watu wa Maulidi wanatuambia yalitamani majabali kugeuka dhahabu kwa ajili yake. Watu wa Maulidi wanatuambia maneno haya, nafahamika? Yalitamani hivyo. Sasa lakini tazama maisha aliyokuwa akiishi Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Yaliyomo katika Barazanji si kwamba yote yaliyomo ni sio, Mimi sisemi hivyo, japo kwamba kuna watu wanasema hakifai kile kitabu, lakini kitabu cha Barazanji yamo yalikuwa ndio na yamo yalikuwa sio. Nafahamika? Kwa hiyo yale yaliyokuwa ndio tutanufaika nayo, yaliyokuwa sio tutayaacha. Ndio maana nikapiga huo mfano kwamba ndani ya Barazanji, yani kitabu cha Maulid, kuna maneno yamezungumza hivyo, yalitamani majabali kufanya nini? Kigeuka dhahabu kwa ajili yake Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sasa lakini maisha aliyokuwa akiishi mtume wa Mwenyezi Mungu, kaishi maisha hayo. Anakwenda mtu kuuliza chakula, anaambiwa humu hamna chakula. Akarudi yule mjumbe kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Alipofika akamwambia Rasul, nimesharudi kote nilikopita, naambiwa hamna chakula nyumbani kwako wewe. Wewe umekosa leo, unaanza kuleta majungu na kumtukana mumeo. Mume gani wewe? Mimi ambao zamani wewe si mume. Namtukana. Jamani, hebu muogopeni Mwenyezi Mungu. Sawa? Ikiwa sikukuu haikupatikana msinune. Wala msilete maneno ya kupindukia mipaka. Mujue kwamba mpango wa nani? Nina imani hakuna mwanamume mwenye akili zake alikuwa hataki mkewe avae vizuri. Mwenye akili? Kwa imani yangu mie, mwanamume mwenye akili zake, nina imani kwamba yeye anataka mkewe avae vizuri na apike vizuri. Ndio kamkuta hatapo nyumbani hayupo. Sasa hivi kashafanya nini? Kashatoka, yuko sokoni, wa gari ana gari, wa ndege ana ndege. Nafahamika? Anahangaika apate nguo aje akupe wewe. Anahangaika apate mayai akuletee wewe. Sasa kakosa, usimtukane, muombe dua ili usalimike wewe kiumbe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa ujumbe Rasul, hakuna kitu. Mtume Mwenyezi Mungu ndipo alipotoa tangazo pale mbele ya watu, jamani, tumepata mgeni kwangu, hakuna chakula, kuna yote ambaye anaweza kumpa chakula mgeni? Faqama rajulun faqir, angalieni, faqama rajulun faqir, akasimama mtu fakiri. Tunaposema fakiri ni sawasawa na mtu ambaye amekufa. Tunaweza tukapiga mfano huo, aliyekufa kila kitu afanyiwe, au kweli? Kukoshwa, akoshwe, maana katika mtu mheshimiwa kama maiti hakuna. Maiti ni mheshimiwa, kukoshwa, koshwe.
Kuvishwa avishwe, manukato atiwe, ekesha abebwe, ekesha kalazwe kwenye kitanda chake. Tena akifika hapo hicho kitanda atakiona kama kina kunguni au hakina kunguni, lakini yote anafanyiwa. Nikisema kunguni maana ni adhabu, inafahamika eh? Ndio sasa ataona, lakini yote kafanyiwa. Kwa hiyo akasimama huyo mtu, faqama rajulun fakir, akasimama mtu fakiri akasema, ana ya Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mtu fakiri. Yeye mwenyewe anahitaji asaidiwe. Wale ambao wanasema mimi mwenyewe sina kitu, natakiwa nitoe, kisha naambia nitoe. Sasa chukua nyoyo hizi, tazama hichi kisa cha nyoyo za watu ambao nyoyo zao Allah amezitoa makorokoro ya dunia, yani hawajali chochote wao. Wao wanaitazama nini? Ni pepo. Yuko tayari mtu kutoa kila kitu kwa ajili ya pepo, wewe huko tayari kufanya hivyo? Fakiri akasema, Rasulullah, nitamchukua mie. Akamchukua yule, akaenda naye nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake akamuuliza mke, mke wangu kimo chakula humu? Mke akasema chakula kilichomo cha watoto. Mume akamwambia, kama mna chakula cha watoto kitengeneze mazingira, tumepata mgeni aje akile. Yule mwanamke kwa sababu naye alikuwa mcha Mungu, hakuleta maneno ya jeuri. Akamwambia, sasa chakula cha wanangu ukishampa mgeni wako, wanangu watakula nini? Maswala yako Allah ataleta hayo, siatake. Maana ndo msemo uliomo, Allah ataleta, siataki maneno yako, Allah ataleta. Sasa analeta ni nani? Hem, niambie analeta ni nani? Yuko mtu ambaye atakataa kwamba anaileta ni Allah? Hayumo. Sote tunathibitisha kwamba mletaji ni Allah tabaraka wa taala, yeye ndiye anayeleta, Allah subhanahu wa taala. Hayo mwenyewe mmeyathibitisha na yanathibitika duniani. Haya, wewe tusema dereva wa gari, haya chukua hilo gari lako, dereva wa gari ya abiria, chukua hilo, uende ukasimame pale stand, usubiri pale abiria. Una ahadi nao kwamba watakuja abiria 10 au 20 au 30 au 40 au utapiga popo, una ahadi nao. Umekaa pale unapiga debe tu mjini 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 mjini, lakini huna ahadi nao. Unategemea Mwenyezi Mungu awalete ili wapate kupanda mle. Lakini kwanza umechukua gari lako, umefanya nini? Umekwenda pale. Na siku aliyokuwa hataki Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, utakaa pale, utakwenda mjini na abiria wawili au hamna kitu, kesho utasema nishachoka, unafanya nini? Unarudi nyumbani. Au tuseme una mlango wa duka, haya, kwa ufungue mlango wa duka, kila kitu kimo. Una ahadi na wateja watakuja kununua pale? Huna ahadi na wateja, lakini unaenda kufungua, unatizama kona hii na hii, unasubiri wateja waje, awalete nani? Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kwa hiyo mletaji ni Mwenyezi Mungu, na kama hataki utafungua asubuhi mpaka usiku, huuzi wewe hapo. Mwenyewe binafsi niliyathibitisha katika kazi nyingi, maana nishafanya kazi nyingi dunia hii, nafahamika. Katika miongoni mwa kazi nilizozifanya ikiwemo kazi ya kuuza dagaa. Nilikuwa nikichukua dagaa kule Malindi zamani huko, napitisha mitaani mote mchaka saka saka kuuza dagaa. Lakini Allah alijalia, ilikuwa nikichukua ile dagaa asubuhi saa 1 ile naanza kuingia mitaani. Alhamdulillah, sifiki popote kama saa 2 hivi, saa 1:30 tayari nishamaliza kila kitu, narudi nyumbani na kwenda kwenye harakati nyingine. Ilikuwa ni hivyo. Lakini siku hiyo Allah akataka kuonyesha ukubwa wake, akaniambia nitaka nikuonyeshe leo. Siku hiyo nikalichukua dagaa nikaanza kupita kila mtaa. Pepe pepe, napiga honi ile. Naulizwa tu dagaa gani? La kukata vichwa. Ah, basi. Nikaenda mpaka mitaa ambayo sijawahi kwenda hata siku moja. Na kuja kutizama ni saa 6, nalitizama dagaa baada ya kuwa maji limekuwa uji. Uji. Nikafika mahala sasa nikailimimina lile, nikakosha baskeli yangu nikarudi. Nikasema ah, huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nishafanya nini? Nishafanya jitihada. Allah yeye ndo mletaji, hakuna mwingine. Kwa hiyo ukiambiwa Allah ataleta na sababu zipo, maana useme Allah ataleta lakini na sababu zifanye nini? Ziwepo. Ukubali kwamba Allah ndio mletaji. Sasa huyu mwanamke hakusema maneno ya jeuri. Yeye akakiandaa chakula. Baada ya kukiandaa chakula, mumewe akamwambia zima taa, atakapokula huyu mgeni ili asituone kwamba sisi hatuli. Akazima taa, mgeni akala kile chakula. Kilipomaliza yeye wakaenda wakalala. Mwenyezi Mungu tabaraka, ile jambo liwafurahisha sana, lilimpendeza sana. Akasema wayuthiruna ala anfusihim. Hii aya ikizungumza hivi ina sababu yake nayo vile vile, lakini wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Subhanallah, tu pamoja jamani. Lakini Allah akasema waman yuka shuha nafsihi faulaika humul muflihun, wapendelea zaidi ndugu zao, ijapo kwamba nafsi zao nao zinahitaji sawa, lakini wanawapendelea zaidi ndugu zao. Haya, nani hapa leo alisema nishapata nguo mbili hizi za mwanangu, lakini sasa kuna yatima hapa hana baba, nichukue hii moja nikampe yule yatima. Yupo, yupo. Ndio utakaposema hazimtoshi mwanangu sikukuu 4. Alikwambia kuna sikukuu 4 nani?
Nataka kila sikukuu awe nayo. Alikwambia nani kuna sikukuu nne? Sikukuu ni moja tu, Idul Fitri ile siku ya mwanzo basi. Siku ya pili watu wanaamka 6 tu Shawwal. Lakini watu wa dunia wakatuwekea sikukuu nne, twende viwanjani kununua biashara zao na kuingizia mapesa wao. Au si kweli? Mnakwenda huko. Kwa hiyo kila mmoja utamkuta kwamba anatengeneza mazingira sikukuu nne. Sikukuu nne. Kitoweo kapata hampi jirani yake, anasema nina sikukuu nne. Hichi cha sikukuu ya kwanza, sikukuu ya pili, sikukuu ya tatu, sikukuu nne. Hawa watu walilala na njaa, yeye na mumewe au na mkewe na watoto wao, wakampendelea mgeni wao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maisha waliokuwa nayo wenzetu waliopita, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akawabariki kwa sababu waliithamini hii Qur'ani. Sasa ndugu zangu katika imani, Qur'ani ndio malezi ambayo yatatufanya maisha yote haya ya dunia kusalimika na maafa mbalimbali na kutekeleza kile na kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa, kama nilivyokuambieni kwamba katika ibada zetu zote tufuate utaratibu wa kitabu cha Qur'ani ambacho ametuagiza Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tufuate kitabu hicho cha Qur'ani ili tuweze kufanikiwa katika mambo yetu. Sasa ndio Allah kwa kumalizia akatuambia hivi, wattaqu yawman, ogopeni siku ambayo turjauna fihi ila Allah, mtarejeshwa siku hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi italipwa kwa kile ambacho imekichuma. Wa hum la yudhlamun, hawa watu hawatadhulumiwa siku hiyo. Aya hii ndio aya ya mwisho aliyoteremshiwa Mtume Muhammad katika mashafu nzima. Hii aya ndio ya mwisho. Baada ya kuteremshiwa aya hii haikushuka aya nyingine yoyote. Mtume akakaa siku 9 akarejea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Yani aliishi siku 9 hapa duniani akarejea kwa Mola wake. Inapatikana katika Sura Al-Baqara aya ya 281. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarejeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi ya kile ambacho imekichuma. Wa hum la yudhlamun, hao nao hawatadhulumiwa watu. Allahumma ja'alna minhum. Hii ni siku ambayo ndugu zangu tunatakiwa tuiogope, ni kwamba tuyaache yale ambayo tumeharamishiwa na tuyatekeleze yale ambayo tumeamrishwa. Ndugu zangu, lengo la Ramadhani ni uchamungu, na uchamungu maana ni kuyaacha yale tulioharamishiwa. Alhamdulillah, naamini imani zetu ni kwamba katika Ramadhani hii wengi tumejisalimisha na mengi. Tumejisalimisha kusengenya, tumejisalimisha kuiba, tumejisalimisha kusema uongo, tumejisalimisha kuzini, wanaudhu billahi min dhalika. Nafahamika, tumejisalimisha na mambo mbalimbali. Sasa kama ambavyo tumejizuia ndani ya mwezi wa Ramadhani mpaka hapa tulipofikia na haya mambo yote, isiwe sababu kwa hiyo sikukuu inayokuja ndugu yangu ikawa ndo tena tumeifungua milango ya kuweza kuyaendea yale ambayo tumeharamishwa. Tutakuwa sisi hatujaingia katika ili kundi la la'allakum tattaqun, itakuwa hatujaingia huko. Kwa hiyo tupate maelekezo katika darsa hii tuliokuwa nayo ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani, darsa yale ya haramu yote tuliyoyaacha na ule ukarimu wote tuliokuwa nao, ukarimu uendelee pale pale, na haramu tuyaache na ya halali tuyatekeleze. Tu pamoja jamani? Tutakapokuwa hivyo sasa, itakuwa ndo tunaiogopa hiyo siku yenyewe na kutafuta radha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.